Sasa Yesu ndio maana akasema, Biblia ikasema kwamba sisi wote tulifanyika kuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani ambayo Yesu alituachia. Nikodemo ananishangaza sana. Anamwendea Yesu usiku, eti mwalimu, tunajua wewe ni mwalimu na siku zote wako wanaongea mambo ya kweli. Sijui mtu atafanya nini? Zaliwa mara pili. Eti inawezekana tena kuingia. Anakosa kumuona kwamba yule ambaye yuko naye pale ndiyo mwenyewe, akimwamini yule tayari amefanikiwa. Lakini Nikodemo akakosa kuelewa. Unaweza ukaenda kutafuta kitu mbali, kumbe ni kitu uko nacho karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Yesu akamwambia Nikodemo kwamba inatakiwa uzaliwe mara ya pili kwa wewe kuweza kurithi ufalme wa Mungu, kwa wewe kufanyika kuwa mwana wa Mungu ni lazima uzaliwe mara pili, yaani uniamini mimi. Ndio maana ikasema aaminiaye na kubatizwa, sio anayebatizwa tu, aaminiaye. Amini kwanza ili ufanyike kuwa mwana wa Mungu, alafu nenda ukabatizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa walio wengi leo tunabatizwa kwanza kabla hatujaamini. Hiyo ndio maana inakuwa shida. Unakuta mtu anabatizwa na hajakuwa mwana wa Mungu. Hajabatizwa, yani anaenda tu kubatizwa na hajakuwa mwana wa Mungu. Ndio maana Ukristo wa leo tunakuwa na matatizo mengi mengi sana, kwa sababu tunabatiza mtu ovyo ovyo tu, anakuja tunabatiza, anakuja tunabatiza. Ndio maana Ukristo unakuwa wa matatizo hapa na pale, chungu nzima matatizo kila wakati, shida, kwa sababu kuna watu ambao hawajaamini lakini wanawaia kubatizwa, na wakati Biblia inasema aaminiaye na kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka niseme kwamba sisi wote ni wana wa Mungu kwa njia ya imani ya Yesu Kristo tuliyopokea, ndio hapo tulifanyika kuwa wana wa Mungu. Sasa huyu mwana wa Mungu, kama kuna mwana wa Mungu pia kuna mwana wa shetani. Ngoja nende nikatazame katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane, sura ya ngapi pale? Waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ya 3 mstari wa 5 hadi 10. Waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ni ya 3 mstari wake wa 5 hadi 10. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi, na kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala kumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye, atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake ukaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ninyi mnajua ya kwamba alidhihirishwa kwetu ili apate kuiondoa ile dhambi iliyokuwa ndani yetu. Yaani kule kutokuwa kwetu na imani, ndio maana Yesu alikuja ili atuaminishe, ili tupate kuwa na imani kwa ajili ya yeye, ili tupate kumwamini yeye. Ndio maana Yesu akadhihirishwa tupate kuwa na imani. Baada ya hapo Biblia ikaendelea vizuri sana kwamba atendaye haki yuna haki, bali atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye haki huyo ni wa Mungu. 9 ikasema yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Shida inatokea ni kwamba kuna tofauti ya mtu aliyezaliwa na Mungu na mtu aliyezaliwa na mwanamke. Ukiwa unazaliwa na Mungu utaonekana mahali pa Mungu. Ukiwa umezaliwa na Mungu utaonekana mahali pa ibada ambayo itakuepusha kwenda kinyume na Mungu. Lakini walio wengi tunasema kwamba Bwana anaangalia moyo, tunasema kwamba hakuna mwenye haki, kwa sababu tulizaliwa tu kwa hali moja, hatujazaliwa mara ya pili.
Sio kubatizwa, sijasema kubatizwa. Ninasema hatujazaliwa mara pili, yani hatujaamini ndani ya Yesu. Maana hapo tunapoamini ndipo tunapofanyika kuwa wana wa Mungu. Kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa yeye alitenda dhambi tangu awali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati unapotenda maovu, usijiite mwana wa Mungu, jiite mwana wa Ibilisi. Unapokuwa unazamilia sana katika dhambi, unaenda kinyume na Mungu kila wakati, usijiite mwana wa Mungu, jiite mwana wa Ibilisi. Na andiko la kukusaidia, waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ya 3 mstari wa 8. Ujiite mwana wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote unapojiona kwamba unaenda kinyume na Mungu, unatenda yaliyo maasi mbele za Mungu, angalia namna gani utakavyoangalia njia zako ili uitwe mwana wa Mungu uliyemaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninataka nikwambie kwamba tunafanyika kuwa wana wa Mungu ni kwanza kwa kuamini na kulitii neno la Mungu. Lakini tukiwa tu tunasikia na kuongea ongea neno la Mungu na hatulitii, hatuliheshimu, hatutembei kama jinsi linavyotaka, sisi ni wana wa Ibilisi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sitaka niwe mwongeaji sana. Sasa kwa mtu kuwa mwana, ila kwa namna na hali tunavyoishi, mimi naona kama vile tumeshapotea. Ni wana ambao tumepoteza dira, ndio maana tunatembea kama mataifa. Na mwana wa Mungu anafaa akae nyumbani mwa Baba, lakini leo walio wengi tumeshaondoka nyumbani mwa Baba. Unaweza kuniambia, mbona mimi nafanya huduma? Mbona mimi nafanya hivi? Ngoja nikuoneshe maandiko. Luka sura yake ni ya 15 mstari wa 11 hadi 21. Luka 15 11 20 hadi 21. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huyo kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu ikaingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwendea, akamwonea huruma. Akaondoka mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Hizi hapa ni habari za mwana mpotevu. Biblia inasema kwamba mtu mmoja alikuwa na wanawake wawili.
Kati ya wale wanawake wawili, huyo mdogo akasema ya kwamba baba, nipe mali, mimi ninakuwa mkubwa, nipe mali. Baba yake akawagawia mali, mmoja akachukua hizi, mwingine akachukua hizi. Biblia inasema yule mdogo akachukua mali yake akaenda nchi ya mbali. Baada ya hapo akatapanya pesa zote kwa maisha ya uasherati. Alivyotapanya mali yote kule, njaa ikaingia katika nchi alikuwa ndani yake, akaanza kuteseka kwa njaa. Kafika mahali akajiunganisha kwa mtu fulani, wakamwingiza kwenye connection, akawa ni mlishaji wa nguruwe. Lakini pia njaa ilivyompiga sana, akawa anatamani kula chakula cha nguruwe. Haya inamaanisha nini kwa maisha yetu mimi na wewe? Najua ya kwamba kuna watu ambao walimwomba Mungu sana, wakimwambia Mungu ya kwamba Baba, ukinipa mke nitakutumikia sana, ukinipeleka Marekani nitakutumikia sana, ukinipa mume nitakutumikia sana, ukinipa mali nitakutumikia sana. Lakini imefika mahali Mungu ametoa haja kama jinsi mlivyokuwa mnataka, lakini mmefika mahali ile mali vile mlivyopewa vile mnavitumia tena kwa anasa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kuna watu ambao tulikuwa Afrika tukiomba Mungu asubuhi na jioni, tunamwambia Mungu tusaidie twende Ulaya tutakutumikia, tusaidie twende Marekani tutakutumikia, tusaidie twende mahali popote tutakutumikia. Lakini tumefika huko, twende tuombe mtumishi, nimechoka na company, twende tufanye hivi, nimechoka, sijui. Mtu wa Mungu, wewe ni mwana mpotevu ambaye ulimwomba Mungu akusaidie uje Marekani, lakini umefika Marekani unamsahau Mungu. Yaani unafika unatumia fursa ile ambayo Mungu aliyokupa ya wewe kuja Marekani kwa kufanya uasherati. Yaani unafanya business zako sasa zingine kuliko kufanya kazi uliyopatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watumishi wengine, kuna wachungaji wengine ambao walifika mahali wakamwomba Mungu kwamba Mungu, nikienda Marekani nitakutumikia sana. Lakini wamefika hapa, dola kubwa inakuwa tu ibada za kusomeana kitabu cha Malaki sura ya 2. Ninyi ni wezi, mmelaaniwa, mnamwibia Mungu sadaka. Mtu wa Mungu, sadaka haitatupeleka popote. Kitakachotupeleka popote ni kutuambia tuache dhambi. Basi tofauti na injili ya hapo, hakuna injili nyingine yoyote inaweza ikamsaidia mwanadamu isipokuwa kumwambia maovu na dhambi yake. Ndio maana Yesu alikuja, alivyoanza kuhubiri injili ya kwanza Yesu ilikuwa tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yohana naye akasema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yaani injili ya kweli inakuonyesha dhambi yako. Kuna watumishi wengi walikuwa wakihubiri vizuri Afrika, wanakemea dhambi, utafikiri anaenda mbinguni kesho. Lakini wamefika huku, wameona mali, wameona pesa, wanakosa kuhubiri injili ya haki. Inakuwa tu injili ya kubarikiwa, injili ya kutoa. Mungu wa majeshi. Inakuwa injili ya namna fulani, mtu anaangalia anasema hapa ni kitu gani kinachoendelea, Mungu wangu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Watumishi ambao walipanga na Mungu vizuri, Mungu akawaamini, akawaleta Marekani kwa kusudi ya kutangaza injili ya haki. Ile imefika mahali wameenda kinyume na Mungu, wamekosana na Mungu kwa ajili ya tamaa. Mwana mpotevu aliomba mali si kwa sababu aende atengeneze maisha, alikuwa tuna tamaa. Walio wengi tuliomba, tulipeleka mahitaji kwenye vyumba vya maombi tuombewe tuje Marekani, lakini haikuwa kwa sababu ya kufanya huduma ya Mungu, ilikuwa tu ni kwa sababu ya tamaa. Ndio maana tunafika hapa tunakimbia huduma za Mungu. Mchungaji, twende tuombe. Bize nimechoka. Hata hivyo waimbaji wengine Afrika walikuwa wazuri, wanamwimbia Mungu kwa haki, wanamwimbia Mungu vizuri, yani wanaimba maneno ya kweli, wanajisitiri vizuri. Wakamwambia Mungu, Mungu, tukienda Marekani hii kazi tunayoifanya tutaenda kuimba sana. Mungu akawaamini akawaleta.
Wamefika huku leo ndio ambao wanatuvalia vimini kwenye nyimbo baadhi ukizitazama kwenye mitandao. Wanavaa nusu uchi, wanasema ya kwamba na wenyewe wanamwimbia Mungu. Wanakosa kujua ya kwamba mwana mpotevu baada ya kuomba mali alichukua mali akatapanya, akaenda. Baada ya kupoteza mali njaa ikaingia, akaanza kula na nguruwe. Sasa namna ya mwana mpotevu kukula na nguruwe ina maana gani kwa maisha yetu? Utakula na nguruwe ni wakati wewe mtu wa Mungu unapofanya mapenzi ya mataifa, hapo unakula na nguruwe. Yaani unajikuta washarati wanavaa wewe waumu, wewe unavaa. Washarati wanaacha vifua wazi, Mkristo na wewe unaacha vifua wazi. Washarati wanatembea wanavaa beberesha huku, Mkristo na wewe unavaa hivyo. Unakula chakula pamoja na nguruwe. Unatenda mapenzi ya mataifa, na Mungu hajakutaka hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajakutaka utende mapenzi ya mataifa, bali utende mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tenda mapenzi ya Mungu. Kama alikuita alikuamini. Kwa kama alikuamini, tenda yaliyo yake. Tenda yaliyo mema mbele zake. Ngoja nikwambie. Unaweza ukawa uko na huduma. Unaweza ukawa uko na huduma, lakini bado unakula chakula la nguruwe. Unaweza ukawa uko na karama, lakini bado unakula chakula na nguruwe. Shida sio karama, shida ni hiyo karama unaitumia kazi wapi? Je, ni katika nyumba ya Bwana? Maana imeandikwa ya kwamba mwana hukaa nyumbani mwa Baba. Sasa wewe, je, hizo huduma unazozifanya uko nyumbani mwa Baba? Kuwa nyumbani mwa Baba ni kuwa katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa katika mapenzi ya Mungu, hapo uko nyumbani mwa Baba. Sasa walio wengi tunazifanya huduma lakini tuko nje ya mapenzi ya Mungu. Ndio maana huduma zinakuwa za kuchekwa kila wakati. Juu tuko nje ya mapenzi ya Mungu. Anachofanya mataifa ndicho unachofanya wewe ambaye umeokoka. Anachovaa mataifa ndicho unachovaa wewe ambaye umeokoka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Anavyotukana tukana ovyo ovyo mtu ambaye hajaokoka, ndivyo hivyo hivyo na wewe unavyosema sema. Ni lazima uwepo utofauti wa muonekano wa uongeaji wa mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka. Mungu anataka uwepo utofauti baina yako wewe ambaye umeokoka na kwa yule ambaye hajaokoka bado. Kwa sababu haistahili wewe mtoto wa mfalme uchangie chakula kimoja na nguruwe. Haiwezekani wewe ambaye umeokoka uwe na matendo yanayofanana na mtu ambaye hajaokoka. Inawezekanaje? Lakini pia ndio Wakristo wengi na ndio Ukristo mwingi unaotawala leo. Watu wanakula chakula na nguruwe, wachungaji hawajali kuangalia wa watu. Je, kwa nini wakule chakula na nguruwe? Je, nyumbani mwa Baba hamna chakula? Nyumbani mwa Mungu hamkosi chakula, mtu wa Mungu. Nyumbani mwa Mungu hamkosi chakula. Mwana mpotevu wakati alipoona ya kwamba inawezekanaje mimi nile pamoja na nguruwe, mimi nile pamoja na nguruwe, akasema hapana, haiwezekani. Nitatizama nyuma nimwangalie Baba. Akaangalia nyuma, akasema nyumbani mwa Baba wafanyakazi ni wengi, wanakula chakula na kusaza. Wewe mtu ambaye unaokoka, unapojiona kwamba matendo yako na ya wapagani inafanana, hebu kumbuka mema ya Mungu alipokutoa. Hebu angalia kwanza utu wako, angalia hali yako ya kale, angalia namna gani Mungu alivyokuita, angalia namna gani zamani ulivyokuwa na hofu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ya kwamba walio wengi baada ya kufanya huduma muda mrefu wanaingiza sasa my experience katika huduma ya Mungu. Hakunaga experience. Hakunaga kwamba nilifanya huduma zamani. Maana anakuwaga ni roho, na roho anakuja kwa mitindo tofauti kwa wakati wowote. Vitu vya Mungu havikuwa vya kumemorize. Hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapojitizama, unaangalia mwenendo wako na wa mtu ambaye hajaokoka unaendana, ujue kwamba unakula chakula na nguruwe. Unapojiangalia wewe tabia yako ambayo leo ni Mkristo, umeokoka, uvaji wako unafanana na wao wa Black America, ujue kwamba ni wewe ni mwana mpotevu unayekula chakula kimoja na nguruwe. Na Mungu hajataka ile. Mungu ana chakula special kwa ajili yako. Unakuta Mkristo ambaye ameokoka Ni mlevi wa pombe. Yaani wapagani wanakunywa pombe, Mkristo naye anakunywa pombe. Hapana, ni mwana mpotevu ambaye anakula chakula kimoja na nguruwe. Lakini Mungu wetu ni wa rehema. Unapojielewa, unapojitambua ya kwamba mimi hiki chakula sio cha kwangu, kumbuka kwamba nyumbani mwa baba yako mpo vyakula vingi. Geuka kule tena kukuta damu ya Yesu. Geuka kule utakuta mwili wa Yesu ambao ukishakula vinakupa uzima, vinakupa afya njema, vinakupa yani damu nyingi katika mwili wako, vinakupa energy. Unatangaza neno kwa ujasiri kwa sababu umekula mwili na kunywa damu ya Yesu. Kinywaji cha Mkristo sio pombe. Kinywaji cha Mkristo ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yako ndicho kinywaji cha Mkristo. Lakini leo unakuta wapagani ambao hawajaokoka wanafanya usharati ovyo, Wakristo nao wanafanya usharati ovyo. Inakuwa tu ni dunia ya sasa. Mungu atuhurumie sana. Mungu hajakutaka uchangie chakula na nguruwe. Mungu hajakutaka uchangie tabia na mtu ambaye hajaokoka. Mungu anakutaka uwe na tabia itakayomheshimisha yeye kwanza mbele ya mataifa. Maana Mungu hatoshuka hapa ajiheshimishe, lakini Mungu ataheshimiwa kupitia wewe. Mungu ataheshimiwa kupitia uvaaji wako, kupitia matendo yako, kupitia tabia yako, kupitia mwenendo wako, kupitia hali yako ya kuongea, kupitia hali yako ya kuvaa, kupitia kila kitu unachokitenda. Yaani watu wanapokutizama wamuone Mungu, lakini sio wanapokutizama wanamuona msanii fulani, wanapokutizama wanamuona malaya fulani. Unakuwa wewe ni mtu unakula chakula kimoja na nguruwe. Mungu wetu ni wa rehema sana. Mungu wetu ni wa huruma sana. Haijalishi umekosa mara ngapi, haijalishi umeenda kinyume naye mara ngapi, lakini Mungu bado anakuhitaji. Mungu bado anakutaka uje kwake. Mwana mpotevu baada ya kujiona kwamba amekosa, mwana mpotevu baada ya kujiona kwamba anaenda kinyume, akageuka akasema nitaenda kwa baba yangu. Mungu bado anakutaka na huduma yote ulionayo, lakini bado unakula chakula pamoja na nguruwe. Geuka. Maana walio wengi wanatumia huduma kama vile wokovu, lakini ujue karama sio wokovu. Karama, walio wengi wanatumia karama kama majani ambayo yanawafunika ili dhambi zao zisionekane. Unakuta mtu kisa tu ni mwimbaji, kumbe huku ni malaya, ila watu wanamwona kwamba ni Mkristo kwa sababu anaimba. Mtu ni mwinjilisti, kumbe huku ni mlevi wa pombe, watu wanamwamini kwamba ni Mkristo kisa tu anahubiri. Lakini nataka nikwambie, huu uinjilisti ni majani, huu uimbaji ni majani, huu uchungaji ni majani. Mungu anachotaka ni ukae nyumbani mwa Bwana, yani uyatende mapenzi ya Mungu kila siku za maisha yako. Mungu hajakutaka uwe mwana ambao utatangatanga nje. Mwana anakaa nyumbani mwa Baba. Yaani Mkristo huyatenda mapenzi ya Mungu siku zote katika imani ambayo tuliachiwa na Yesu Kristo. Mwana siku zote hutaka kuyatenda mapenzi ya Baba. Haijalishi kwa hatari gani. Haijalishi kwamba tumefika Marekani ndio ufanane kama watu wa hapa. Sio vile, haina tafsiri ile kabisa. Kujiheshimu ni kujiheshimu. Sifa moja ya Muafrika ni kujisitiri katika uvaaji. Ndio sifa ya Muafrika. Ndio maana nyumbani huwezi ukavaa ujinga ukapita mbele ya wazazi wako, watakwambia njoo hapa, hivi unavaa nini? Kule kwetu Nyarugusu tulikuwa na asili ya kuita batu ba mubede, balikuwa ba malaya, balikuwa banavala vile, lakini leo mivalio ya mubede sie wote tunakuwa tena tunaivala. Swali ni kwamba sisi nao tunakuwa ba mubede. Ba mubede tulikuwa tunabaita ba malaika, ba malaya, ba ba polisi. Kwa sababu ya nini? Ya mivalio yao. Sasa sie nabo leo tunavala vile vya mubede. Je, sisi nao tunakuwa ba malaya? Ni swali ambalo utajijibu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusihi mtu wa Mungu, unapojiona kwamba wewe ni Mkristo unakula chakula pamoja na nguruwe, ujue ya kwamba bado baba yako anakuhitaji. Bado Mungu anakuhitaji. Unapojiona kwamba ni Mkristo unatenda mapenzi mamoja na mataifa, jua kwamba Mungu bado anakuhitaji. Maana walio wengi, injili zingi za leo zinakuwa tu za Bwana anaangalia moyo. Haijalishi tunatenda nini, lakini inajalisha tunaongea nini. Ngoja nikwambie, imani ama Ukristo sio kwa kuongea ongea. Ukristo sio in public, hapana. Ukristo ni wakati unapokuwa kitandani pako, Kile kinachokujia, yale mawazo yanayokujia, unayoshindana nayo na unayoyatenda, huo ndio Ukristo wako. Hicho ndicho kinachothibitisha kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Maana unapokuwa kwenye kitanda ndipo unakuwa unafikiria vitu. Hapo ndipo shetani atakujia, hapo ndipo Mungu atakujia. Sasa ole wako mawazo hayo yakujie wakati haupo nyumbani mwa Baba. Mwana ukaa nyumbani mwa Baba, mwana huonekana kwenye maombi, mwana huonekana kwenye ibada. Lakini udhaifu ambao kanisa limevikwa leo, kanisa aliombi, tunazingizia kwamba tuko Marekani. Kanisa aliombi, tunazingizia ya kwamba tuko busy. Lakini kanisa linasimikwa kwa misingi ya maombi. Kanisa ambalo halina maombi ni sawasawa na gari ambayo haina vola. Ni sawasawa na kanisa halina macho, halina maono, halina mwelekeo. Wanaongoza pale ni vipofu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki tuingize ulemavu fulani ndani ya makanisa. Maana Mungu anataka kanisa lililo na nguvu na kuchangia nguvu yako wewe. Kama utakataa kula tu chakula pamoja na nguruwe, basi tutakaa nyumbani mwa Baba na tutaifanya kazi ya Baba kwa haki. Lakini endapo ukila chakula cha nguruwe na huku unaingia nyumbani mwa Baba, tutakuwa na matatizo chungu tele kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusihi ndugu yangu unayenisikiliza, ujiangalie, tafakari njia zako. Je, ninayatenda mapenzi ya Mungu ama ninayatenda mapenzi ya mataifa? Kama unajikuta tu unayatenda mapenzi ya mataifa, ujue kwamba unakula pamoja na nguruwe. Kwa hiyo badilisha njia zako na Mungu mwenyewe atatafuta namna gani atakavyokusaidia. Mungu wetu si mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema. Unapokuja kwake, haijalishi ulikula na nguruwe mara ngapi, haijalishi ulimtenda maasi mara ngapi, haijalishi ulienda kinyume naye mara ngapi, Mungu atakusamea. Haijalishi ulimdharaulisha mara ngapi katika mivalio yako, haijalishi ulimdharaulisha mara ngapi katika ulevi wako, haijalishi ulimdharaulisha mara ngapi katika namna yako ya ukosefu wa utii, lakini bado Mungu anakuhitaji. Mungu bado ni wa rehema. Ukienda tu ukinyenyekea, ukimwambia Baba, nilikosa, sistahili kuitwa mwana wako, naye atakusamea. Biblia inasema kwamba baada ya mwana mpotevu kusema hivyo, baba yake alimfanyia karamu, sherehe kubwa. Ndio maana Biblia ikasema ni furaha sana mtu mmoja anapookoka, mbinguni wanaimba. Sio kwamba mtu mmoja akishakuwa na karama, ni mtu akiokoka. Yaani akikataa kula chakula cha nguruwe, akikataa kufanya matendo ya mataifa, mbinguni wanafurahi. Sina mengi. Kristo akusaidie ili uondokane na kula chakula cha nguruwe, ule chakula cha roho ambalo ni neno la Mungu pamoja na kuyatenda mapenzi yake. Amen.